Hello, the Lucky Mum family. Good evening, good morning, good afternoon, depending where you're getting me from. Welcome to our live stream. I'm very happy today. In case you are seeing me, let me know where you are watching me from. If you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I create awareness of what happens in the Middle East. And if there's somebody who is stuck in the Middle East, you have a problem, you can reach me out. We try our best. So I'm doing an update on Joyce Ndinda. Hey, niko na furaha. Kama hujai furahi na the Lucky Mum, this one you have to smile. So let me know where you're watching me from. Nimeona watu 33 already. So sijui nitafanya shout out kwa watu wangapi. I'll just try my best. Let me know where you're getting me from. It has been almost a month since tupatane na Joyce Ndinda akipigwa na madalala, akinyongwa nyongwa, aking'olewa nywele. Ilikuwa ni clip ingine ilikuwa inasinya. Ukiwatch unalia, unasikia una tense. Ako wapi Joyce? Ha, ako wapi Joyce? Ndio sasa tuko hapa. Hata kama hujaipenda Lucky Mum, hii nayo leo utasmile na mimi. So mi niko na furaha, nikasema wacha nimeshindanga tu mambo na church leo, nikasema ai hapana. Hii inanifinya sana, I have to do a show kuambia watu Joyce ako wapi. Joyce ni nani? Kama hujui Joyce ni nani, nimeweka link hapo. Aseka Michelle anasema great job. Nyamina Wata anasema good evening Mom Lucky, watching you from Riyadh. Thank you. Faith Mara, keep up the good work. I'm happy too. Wow, God is great, watching from Lebanon. I love you mom. I love you too, Faith. Christine Chirichi Doha, Qatar, sending love dear. Thank you. Nasir Bismillah watching from Riyadh. Thank you guys. Sijui nitadansi aje. Sijui nitadansi aje. Sijui kudansi, lakini hapa ndani nasikia tu nimefurahi sana because yule msichana mliona alikuwa anapigwa, alikuwa na top ya white. Madalala walikuwa wanataka kunyonga wakunywe damu. Joyce. Nitaleta clip yake, tumeongea naye kidogo. I'm going to bring it here but niko excited. That is why nimesema hebu nikuje hapa kwanza niambie the Lucky Mum family, I have to appreciate your effort. You shared the clip. People came in, we tried our best. Tukiongea saizi Joyce ako na baba yake kwa nyumba, wanaongea na familia yake, wamefurahi. Hata kama ako na maumivu, I know she's going to be okay. Mungu ametenda. She's home. Vile tunaongea saizi ako na familia yake, ako na baba yake, ako na mama yake. Yani nimesikia tu vizuri, I just nili shed tears of joy. Vile niliona Joyce ndio huyu, umefika. Umefika. Nikasema wa Mungu ametenda. So Mungu ametenda, Joyce is home. Amefika nyumbani. I'm going to share a clip yenye tumeongea na yeye na nikamwambia I appreciate. So ataenda kutuelezea kidogo tu what happened. Yani ameniambia hawezi amini mtu ati ni rafiki. So niko hapa naambia wale watu wenye wanaamini watu. Umeamini mtu Kemboi hapo nje ati sasa ni rafiki yako, my friend. Joyce atatupea story yote kabisa. Ni vile tu nimesema hebu nitafute watu wa The Lucky Mum family, we share the story together. Nipatie chance ya kusoma comments kabla sijawaelezea what we talked with Joyce. Adasa Faiza anasema watching from Kenya. Thank you Kenya where? Mary Wanjiru Mwanga anasema God bless you all the time. Thank you so much. Praise the Lord. Nasri na Bismillah ndiye anasema. Lakini wacha niwaambie watu wangu, we need to love one another. We need to love one another. Najua watu wanasema Lucky Mama apendangi makemboi. Hapana. Si ati sipendi makemboi. Makemboi ni binadamu kama mimi, lakini what they do is what I don't like. What they do is what I don't like. Kuchapa msichana wenyewe, kumuua, kumung'oa manywele, kumfanyia vituko is what I don't like. Lakini mambo na hata kukemboi is illegal. You become an illegal immigrant, unahangaika in a foreign land. Hauko sure utarudi kwenyu lini.
Mary Ann Karisha anasema Lebanon ndani. Hi there, hi. Ochieng from Kisumu, Kenya. Mambo, Steven Ochieng. Oimore. Wambui Kasha anasema good job mama, presented from Hamis Saudi. Thank you so much. Great work from Najran. Mary Gesare. Thank you so much. Guys, mimi nimefurahi sana na ndio maana mi nasemanga tu afadhali nikuwe na kiherehere lakini mtu mmoja asmile. My aim is to make this world a better place for everyone to live in. Yani ile yenye unasema tu niko comfortable, hata kama niko na njaa, I'm just comfortable, hakuna mtu ananiumiza. So hata kama hujawahi penda Lucky Mum, leo smile tu na mimi, follow my page here and then ni subscribe to my YouTube channel, appreciate my work. Yeah. Mom Gift anasema thanks to God. Eh? Nategea nikiwa Kenya, Mombasa 001. Jembe dogo, mambo. So mom daughter arrived home safely. Ona Baba Joy anasema my daughter arrived home safely. I thank you lucky mom and your family at large. May God add more wisdom and strength to continue fighting for people in Gulf countries. Guys, I'm so happy. Hiyo comment unaona imeandikwa ya Kennedy Nzuki. Kennedy Nzuki ni baba ya Joyce. Tumekwanga na yeye live hapa akilia, tumesaidiana na yeye mara mingi mpaka anasema mi nimefika mwisho sasa. Sijui nifanye nini like mom. Sijaongea na msichana wangu tena. Ni nini imeendelea? So I was like, ni nini mbaya kweli? We have tried our best na Mungu amejaribu, ametusaidia. Joyce ako nyumbani by the way. Ni ile tu ameumia kidogo, ako ameumia kiasi. Lakini kuna vile tutaongea na yeye alafu tukuje hapa tuongee vizuri. Utasoma comments baadaye, tunatumia data. Ni sawa tu mama, hata mimi natumia data, hata mimi situmii wifi. I'm so excited because hii excitement sio ya The Lucky Mum peke yake. So kama unatumia data usijali, hata mimi natumia data. By the hata mimi natumia data, wacha niweke namba yangu hapa watu wanibuyie credit. Ebu, I want to pin my number by the watu waniwekee credit juu hata mimi natumia data. Wacha niweke namba yangu na in case ukiwa na shida you can reach me out using the same same number. Ebu watu waninunulie data hata mimi leo. We, wacha niweke namba yangu hapa. Ukiona The Lucky Mum is doing something good, unaweza nibuyia data. Inakuletea jina Debra Nyanchoka, Debra Kimto. Anyway, watu ule wa data pia tuko pamoja. Let me pin it. Aha, wacha ni pin hapa. If you feel like The Lucky Mum you are doing great job, umesaidia, unaweza nitumia credit kwa hiyo namba yangu. Nimepeana, imeisha na 30. Hata sio credit peke yake, kama uko na shida, kuna watu wanasemanga ni emergency Lucky Mum, ni emergency. You can reach me out using that number on WhatsApp. Na mtu anasema kuna mwenye anaitwa Diana Muteshi ako deportation. Kuna msichana nimeona deportation amekatwa mkono juu alikataa kulala na bosi wake. By the way, I'm doing a follow up juu hajanipea details zote. Sijui kama is it the same Diana, lakini yeye haiti Diana. Wa deportation mwenye amekatwa mkono ni huyo mwenye amekatwa mkono iko karibu kuanguka. Kuna msichana alikataa kulala na boss, amekatwa mkono mpaka ukiangalia, hata nimeogopa kuweka Facebook, watafunga page yangu. Sijui kama ni huyo mwenye Lois Sang. Lois Sang, is it the same lady mwenye alikatwa mkono? Iko karibu kuanguka. Kuna mtu anasema lazima tutakubuyia mama yetu, tunakupenda Evelyn from Riyadh. Thank you so much Evelyn. Watu waninunulie credit by the way. Nafurahia sana because naona Joyce amefika nyumbani. By the way, Joyce wale wasichana walikuwa wanamuonea wivu. Kusema ukweli yule msichana ni mrembo. Hata kama ni mdogo, hata kama ni nyama ndogo, lakini wenye walikuwa wanampiga ni vibuyu, mavibuyu, mitungi, mitungi, mitungi ndio ilikuwa inapiga huyo msichana mdogo. Walikuwa wanampiga mateke, yani sijui walikuwa wanataka nini by the way. Hiyo clip ilikuwa inanisinya nikiangalia tu hivi nalia. Mama yake yeye alikuwa ametulia hivi, tayari ameshatumiwa hiyo clip vile huyo msichana anapigwa mpaka anashindwa aanzie wapi. Huyo mama alikuwa mgonjwa. Lakini najua vile ameona msichana wake saizi amepona. Juu hiyo country by the way, ukipatwa na shida kama hiyo Saudi Arabia, hakuna vile unaweza rudi nyumbani na mguu.
Lazima ni process. Then kuna wale watu wenye wako na shida, unaambia mtu akuwe patient. Anaona ni kama hutaki si mimi, sio mimi naweza kuleta. Hapana. Unakuwa patient, tunafuata procedure. Kuna procedure unafuata ndio ufikie huyo mtu mwenye unataka asaidiwe. Isiwe ati una nini? Hi Luck Mom, nilikuwa naomba join group ya WhatsApp. Now that nimepata namba yangu ya WhatsApp, unaweza nitumia nini yako, majina yako na namba yako, useme mimi ni fulani, alafu nitakuongeza kwa hiyo group. Naona wasichana wanaliliananga kwa hiyo group mpaka mtu anakuwa na shida, wanaadvisiana hapo, mtu anakuwa sawa, anaendelea na kazi. Betty Shunza anasema good job mom. Divina Munesha anasema great job mom, may God bless you so much. Thank you. I'm so humbled guys. Without the Lucky Mom family, mimi hata hakuna kitu yenye naweza kuwa nasema tu, because you people, you have been with me. Tunasaidiana. Mimi nikiwaambia mimi yenyewe mimi sijui. What you can do ni kupigia huyo boss. Watu hupigia mabosi simu wenye wanatesa wasichana, of which is good. Yenye inaonyesha huyo boss kuwa huyu mtu ako na watu wao pia. Kama ni agent anakataa kusaidia, naambianga watu wa the Lucky Mom family, you have never disappointed. Pigieni huyu agent, mumwambie tunataka fulani na fulani. So mtu mwenye tumebakisha kufikisha hapa nyumbani, information yake inaendelea kuprocessiwa, ni ule msichana ambaye alikuwa kwa Zibala. Information yake ndio nitawaletea. Rachel Cheese anasema, how about Egypt? You can save us there. Why not? You are a Kenyan. Uko na shida. We were rescued from Sudan. Sudan sio Saudi. Tulitoka Sudan the other day. Anyway, so long as mtu uko na shida, tunajaribu penye tunaweza. Gladys Maina anasema wa kuna demu wa Othaya but sijapewa details, amevunjika mkono, ananyang'anywa simu but nitaongea na wao cause jana hatukuelewana. Is okay. Is okay. Nimeshapeana namba yangu by the way, mtakuja inbox uniongeleshe if unataka kuongezwa kwa group utaongezwa. Jembe Dogo anasema congratulate Mam Debra, Mungu akuzidishie 001 Mombasa Kenya. Jembe Dogo, asante sana. Nancy Athiambo anasema keep up the good work. Betshunza anasema the Lucky Mom Nyanchoka, thanks for your number sweetheart. Thank you so much. So guys, nimekuja tu hapa kwa sababu ya hiyo excitement ya Joyce. Watu waseme tu Mungu anajibu maombi because watu wameomba. Namba iko wapi? Namba ndio nimepin. Namba ndio hii nimepin, Zelden Z, namba nimepin ndio hiyo. Iko 0727 846 930. Nimepin. By the way, if you feel what the Lucky Mom is doing ni mzuri, unaweza niwekea credit. Ukiwa na shida unaweza niandikia hiyo namba WhatsApp. Zelden Zedi. Wacha nikuandikie hiyo namba ndio hii. Yeah. Nimekuandikia ndio hiyo namba. So if you feel kuna mwingine amekufa juzi. Kama amekufa mnapeana information. Haya. Utanipatia information kwa WhatsApp yangu, tujaribu tusaidiane penye tunaweza. Roda Nyambani anasema good job, be blessed. Thank you so much guys. So wacha nikuambie sasa kitu yenye nimeongea na Joyce. Joyce alikuwa amechoka sana. Na ni watu wachache who appreciate. Let me tell you, ni watu wachache who appreciate, watu wenye yani watu wenye wamesaidika ni watu wachache who appreciate. Na hata sio lazima upee mtu kitu. Hata ukisema yenyewe thank you Lucky Mom kwa kutusaidia because Mungu amekuwa nasi, this has happened. Kwanza I want to recognize the family of Mwanahamisi. Tuling'ang'ana na hiyo mwili, kung'ang'ana kung'ang'ana hadi akafika Mombasa. They were the first people kukuja wasema, Lucky Mom, we have never seen you, hatukujui, lakini Mungu akubariki kwa hiyo kazi yenye ulifanya. The fun thing is that yeye hakuwa na smartphone. So wale marafiki zake vile bosi yao aliwaonyesha passport, walipiga picha wakanitumia. So unajua kitambo upatikane lazima uwe uko na kopi ya passport. So it happened ni mimi tu nilikuwa nimetumiwa hiyo kopi ya mama ya Mwanahamisi. So hiyo kopi ya Mwanahamisi ya passport ndio ilisaidia kupata details zake, ndio akaanza kufuatiliziwa. Nao familia walikuwa wenyewe Lucky Mom, you have tried. So nikasema hii mzigo ni yangu. Tuling'ang'ana karibu 3 months but finally aliweza kufika nyumbani.
So nikaona ai, hao watu wame appreciate, ndio maana nilishare hiyo clip ya huyo kijana wake akiongea. So mi sijawahi waona, au sio Wakisii, wanatoka Mombasa. So huyu Joyce ni Mkamba, si Mkisii. Unajua watu wanasemanga, oh, unasaidia Wakisii peke yao. Oh, hapana. Wakenya, watu wetu, anybody. Sio lazima ati ni Mkenya, anybody, so long as ni binadamu and you want to survive. Kila mtu is very special and anafaa kuishi maisha mazuri. Unaona? So huwezi sema oh, unataka kusaidia fulani ukuwe choosy choosy. Unaona? So ukiwa kama mtu ako na shida yake ni genuine, tutajaribu. Si ati uko sure ati ita happen. Ni kujaribu. Ni kujaribu pia, mjaribu kuombea, yani ujaribu kuomba pia, because we can't do vitu on our own efforts without including God. Anaweza intervene na vitu zika change. We didn't know kama Joyce anaweza rudi nyumbani. Hakuna mtu alikuwa sure, kwa sababu Joyce after kupigwa na wale wasichana, niliona watu wanaanza kusema mwili ya Joyce imepotea, sijui Joyce ameshakufa, mwili imepotea, and I'm like, Joyce ako hai, Joyce ameenda deportation. Yani anajaribu kufuatilizia, kwani hao watu wa deportation wanaweza sema Joyce amekufa na yani wanaweza kataa kutuambia Joyce ako hai. Na hao wengine wanatoanga maneno wapi ya kusema huyu amekufa, sijui mwili itapelekwa nyumbani. It was very, yani ilikuwa ni sad news. Lakini Joyce alikuwa ni mzima. Joyce alikuwa ni mzima, na kuna wakati alikuwa offline juu unajua sio rahisi kupata simu huko deportation. Hasa mpaka mama yake anasema mimi sijaongea na yeye. Imagine kama wewe ni mzazi unaona hiyo situation ya Joyce alikuwa, huwezi kula hata kukula. Lakini sasa mimi nikiwa nimetulia tu hivi, after nimetoka tu church, naona babake anasema, "Hey Lucky mom, thank you. I'm now sitting with my daughter." Wewe hata kama ungekuwa ni wewe ungesema nini? Because I was like, aya, ameshafika. Na nikasema ako wapi? Tuliongea na yeye akasema hivi, "Lucky mom, thank you so much na the Lucky Mom family. Mumenisaidia tu, lakini Mungu awabariki, mimi sina kitu ya kuwalipa." That is what she said. Then nikaona tu amechoka, akasema acha nioge kwanza. Lakini akaniambia what I've learned is that usiwahi sema mtu ni rafiki yako. Usiwahi trust mtu ni rafiki yako. I've been saying about this. Watu wanasema ni vile tu mimi nakuanga na wivu. Sina wivu. I have a very clean heart. Kwa wale watu wenye nimeinteract na wao, it's good that there are some fans wenye tumeikutana na wao one on one, wanajua who is the lucky mom. So akasema usiwahi trust mtu ati ni kemboi mwenzako, hata sio ni rafiki yako. Huyo ndio adui yako. Huyo ni adui yako. Hakuna, ukishakuwa kemboi, you are in your own world na uko peke yako. Najua kuna makembois wananiangalianga wengi hapa hivi, but mi nawaambia uko peke yako. Why? Kembois wakienda party lazima mmoja atakufa. Ni kama hiyo ni kama ni ibada. Ni kama ni ibada wanakuanga nayo. Kuna mtu anasema Gladys, mimi nimetoka huko pia, haya nipe namba ya mamake. So, yani ukiona hizi parties zenye Kembois na madalala wanafanya ni kama wanatoanga sacrifice. Ni kama ni sacrifice wanatoa tu, lazima mtu atakufa. Ijakuwa ati ni optional. Tumeona parties mingi zenye watu hufanya au madalala na makemboi, lazima mtu mmoja atakufa, na ni kitu wanapanganga. Mtu anajua tu fulani lake mama hautakuwa leo. Siku yako inaisha, mnang'ara mpaka wanapeana uniform zenye watavaa hiyo siku. Muna dance na wao, wanaleta videos, mna dance, mna dance, lakini hiyo party ikiisha hivi, like mom is no more, she is dead. Unashangaa kwani kunaendaje? Hadi hizo vitu zikiwekwa hapo kwa mtandao unasema kwani hapa ni Saudi watu wanafanya party? Hapo ni Saudi, wale wanawake wanafanya party. They are hopeless. They are not sure if they will ever go back to their country. So wengine wameingia cult. Utafuta tu damu ya kukunywa tu. Juu there is no way unaweza enda na sister yako party, alafu mumejipanga vizuri, mume set mpaka dress code, mnakunywa mpaka by the way, kuna mpaka chang'aa mpaka bangi kila kitu. So mnaenda mnakunywa, mkimaliza ati mmoja alikufa. Ati alitoka hapo akatoa pofu kwa mapua, akatoa damu kwa masikio, akatoa damu kwa mdomo na akakufa. Hapo sasa unasikia inbox yangu, Lucky mom, Mimi ni Kemboi lakini sitaki uniseme. Mi obvious mi sisemangi. Wananipeanga information na tunamalizana na wao, kila mtu anaenda zake. Lakini anasema kuna fulani, kuna demu amekufa. Lakini mi usiniseme, ambia mi sikusemi. Wewe nipe information, anipe information na anaenda. Na mimi simfuatilizeangi kwa sababu anataka hiyo information maybe ijulikane, watu wa kwao wapate information. So ndio nataka kuambia what I've learned from Joyce, hakuna Kemboi rafiki yako. Hata wale wasichana uliona wanampiga wote hapo, they were good friends before. They were very good friends. Lakini uliona wakati walianza kumpiga, uliona wakati walianza kumpiga, utajua kama alikuwa anajuana na wao. Unafikiria ni mwizi walipata kwa street wakaanza kupiga. Masimori anasema wasema ukweli mami, ukikemboi ni better kwa madam like the way I did. Mimi nilikuwa mgonjwa nikapewa maharagwe imeishi kwa fridge mwaka mmoja, saa hiyo hakuna maji. Sijaelewa hiyo ingine. So guys, ukiwa we ni Kemboi, kuna watu wamekemboi juu waliponea kifo. Kama umeponea kifo, tafuta ofisi yako uende, ofisi ikusaidie kupata kazi nyumba ingine. Usikemboi upate ukuwe rescued na dalala. My friend, dalala ni binadamu kama wewe, akili yake imejawa mabaya. She thinks bad every time. Anataka tu vile atafaidika na wewe. Dalala akikuona anaona hot cake, anajua nitalipiwa bills. Huyu atalipa bills, atalipa nyumba, nitanunuliwa chakula. Ndio unaona wanapata hizo nguvu za kunona kama mitungi, then anapata nguvu sasa ya kukupiga ukimkosea. Ukifikiria sasa wewe ni hot cake, wewe fanya makosa. Makosa kidogo hivi. Na hata usifanye makosa kama looks zako ni poa. Kama uko na looks, wako jealousy. Watakupiga mpaka upende. Kila mtu anatafuta hiyo shape ya Joyce. Najua wivu itamaliza wengine. Joyce is a young beautiful girl. Au mavibuyu walikuwa wanatafuta vile wanamaliza hako kasichana juu. Hata mimi vile nakaa kama nguruwe hivi naweza kuwa natafuta mwili ndogo kama ya Joyce. Kama sitaweza kufanya hata exercise, naweza kumpiga na hasira yangu yote. That is what they were doing. Ule mwenye alikuwa around alikuwa anampiga mpaka unashangaa kwani kunaendaje? Hata looks zenyewe. Hata looks zenyewe zitakwambia tu huyu msichana ako na jealousy. Vile anampiga hivi, anampiga, anamnyonga nyonga, utajua tu huyu hata hakuna wizi hapa ama nini. Ni wivu. Ni mtu ana breathe tu jealousy and she will go nowhere. You, there is no way unaweza piga mtoto wa mtu hivyo hata kama amefanya nini. Kuna kwanga na sheria. Kuna kwanga na sheria. Lakini it's good that now she is home. Maybe walimpiga ndio wakamfungulia njia ya kurudi nyumbani, kwa sababu Kembois kurudi nyumbani sio rahisi. Najua watu wanasema, oh, unaenda deportation, unaenda nyumbani. Hebu enda deportation uende kama utaenda nyumbani. Bosi wako kama amekuwekelea umemuibia, uone kama utarudi. Wewe kama ni Kemboi enda basi, kama ni rahisi ukuje nyumbani tuone. Unajua naonanga watu wengine wanasema tu, oh, Kemboi, na Kemboi tu anaenda. Ni mmoja mmoja 1% wenye mabosesi wao hawakuwa na roho mbaya, ndio waliwafungulia wakakuja nyumbani, yani hawakuenda kuwafuatilizia. Lakini wengi wao wanasema, oh, ameiba gold, ameiba nini, alafu unafungwa. So mtu asikwambia sasa mimi ni Kemboi. Unajua ndio naonanga watu wanakuanga. Maureen anasema we kama amefika home salama, God is good. Amen. Ameshafika. Ameshafika. She is at home, ako na familia yake. I'm going to do a show with her. At least yani to feel tu ameshafika nyumbani juu niliona tu nikaona Joyce ana smile. Joyce mwenye tumekuwa tukiona kilia all through. Saizi ana smile. We, hiyo sio mchezo. Sio mchezo by the way. Ukiona yule msichana mwenye alikuwa anapigwa hata ajijui, saizi ana smile, anaweza ongea, babake ana smile. Yaani wazazi wao wake leo wanaweza kula tu, washibe tu. Afadhali tu uone mtoto wako hata kama hana kitu lakini hako sawa. So guys, I'm just so humbled. Na mimi nitazidi ku appreciate the Lucky Mum family wherever you are. Tutazidi kushirikiana penye tutaweza. Kama mimi sitaweza, mimi nitakwambia mimi sitaweza.
Lakini kama nitajaribu utanipea time. Na kuna watu wananipeanga pressure. Mtu anasema, "Lucky Mom, kwani mimi hutaki nikuje? Na mbona fulani alikuja?" Hapana, mimi sikukupeleka. Mimi I only intervene kidogo penye nitaweza. Unaona, nikiona nitaweza, nikishindwa nitakwambia nimeshindwa. Lakini usione vibaya ati mbona mi Lucky Mom hujanifanyia vile ulifanyia so and so. Unajua siku yako ikifika ni hivyo tu, unasaidiwa. By the way, ukiwa na shida Saudi Arabia sio kitu rahisi. Sahii najua anasikia poa sana. Yeah, anasikia poa. Anasikia poa sana by the way. I'm going to share her clip muone kama anasikia poa ama asikii poa. Ako sawa by the way, watu walikuwa wanashangaa na ule msichana aliendanga wapi? Inbox yangu ilikuwa imejaa na Joyce. Kwani Joyce aliendanga wapi? Inatakananga tu patience. Inatakananga patience. Ah, hiyo nini yake ilikuwa emergency, lakini pia amekuwa patient for a certain period. Eva Kichana anasema if she is alive, God is good. May God bless your work. I was worried about that girl. Wow, God is great. Yeah. God is great. Maureen anasema aende hosi juu hizo maumbwa ni kama walimuumiza guy. Mi hiyo video iliniogopesha hadi nikashikwa na huzuni. You can. You can. Mi nilikuwa nashangaa hata siamini. Lakini ndio ukiona tu ile kidalala ilienda pale TikTok sasa inaanza kusema ati inanitafuta. Oh, nitakuja hapo Kenya nikufanyie sijui nini. I'm waiting for her. Juu mimi naona kama tunawezana na yeye. Mimi sio kama Joyce vile alikuwa anamgonga hivi. Mimi nitajaribu pia. Nimekusalimia Wani Siret Cherui. Mambo mami. Uko poa? Thanks God. Akipumzika afanye video hao makemboi waanikwe. Inabidi. Inabidi. Lazima. Hiyo nao lazima. Lazima tuanike tena vizuri sasa. Unajua saa zile hiyo kesi yake ilikuwa very sensitive, so hakuwa na mdomo. Alijaribu tu anyamaze tu afike nyumbani. Lakini pia Mungu amempigania. Unaona? Na uzuri ya watu wetu, I have seen watu wameamua kuvalue maisha. If you value the life of your neighbor, hata wewe maisha yako itakuwa mzuri. Yeah, thanks to God I saw the video today. That video ilikuwa inaumiza sana by the way. If you have not followed me on my page, you can follow me. You can subscribe to my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. If you have never seen the video, I have to share the link here again. Uone penye Joyce alianzia hadi saizi amefika nyumbani akiwa mzima. Hiyo ndio furaha yangu, hiyo ndio furaha yako, najua pia wewe. Na watu tuzidi kuelimishana. Usiogope. Hata kama uko kwa dalala mwenye anakutesa, nifikie tu. Nifikie tu tujaribu penye tunaweza. So long as upate time ya kufika deportation. Usikubali kunyanyaswa na dalala. Ulinyanyaswa na Mwarabu. Tena ukuje kwa dalala kunyanyase. Unajua dalala ni Mwarabu mweusi. Dalala ni Mwarabu mweusi. Kuna watu wanasema kuna dalala wazuri. Dalala mzuri aje? Dalala mzuri aje? Sio yeye alikutoa nyumbani. Si dalala alingoja Mwarabu achukue pesa yake half a million ya kununua kutoka country yake alafu akuja kuwe mzuri aje sasa? Aje? Ati kuna wadalala, mimi dalala wangu ni God sent. God sent. How? Unaweza saidia mtu akiwa na shida Iraq ama una deal tu na Saudi pekee? Sijai deal na Saudi pekee. Ni watu wa Gulf. Watu wa Gulf ndio tuna deal na wao. Watu wa Lebanon wanakuanga na shida hapa na wanasaidiwa. So dalala, unasema ati my dalala is God sent. Unasahau wewe ni mwizi, umetoka kwa Mwarabu ndio alikutesa. Mwarabu alikununua half a million, dalala anakuchukua free, anakuuza 200. Anakuuza 200 na si ati unaenda kufanya kazi ya nyumba. Kwa dalala unaweza kutumiwa kama sex toy na hakuna kitu utafanya na hakuna pesa utapewa. Juu sio hiyo, sio nyumba yako na sio wewe uli rent, sio wewe unanunua chakula hapo. Unajua dalala anaweza Jennifer Ndungu anasema the way they beat that girl mpaka nikashangaa kama ni Wakenya wenzetu walikuwa na hasira. Mimi niliona hiyo video nikakuwa na wasiwasi. Hao ni Wakenya wanaitwa madalala. Hao madalala. Naona Sireti anasema dalala mzuri ni Mwarabu. Kwa sababu hata au madalala hata ni wabaya zaidi ya Waarabu. Unajua nini? The reason why. Dalala Atakupiga na hata anaweza kukuua kwa sababu hakuna mtu anajua uko kwake na yeye hajulikani. Na Mwarabu ule mwenye amekununua hivi hawezi kukuua haraka kwa sababu atakuwa traced. The moment unaingia Saudi Arabia unaweka fingerprints, ile familia unaenda inakuja yote kwa system. So wao wanaogopa kidogo. Sasa ukitoroka saa ile unaenda kukufia kwa second Arab, ule mwenye dalala atakuuza kwake, juu anajua hakuna mtu anajua uko kwake. Unajua ndio lazima tutumie akili watu wangu. Ukiuzwa na dalala kwa Mwarabu mwingine, ule Mwarabu wa pili anakuua haraka sana. Juu anajua hauna information yote. Unaweza fanyia Mwarabu miaka 2 na hujui jina lake. Hata namba yake hauna. Dalala ndiye anakuja anachukua mshahara. Imagine wasichana wetu wanahangaika madalala. Hakuna dalala mzuri. Dalala mzuri ni ule amefika hapa Kenya, ametoroka kwa boss, akaenda akadalalishwa hapo nje, alafu akaingia deportation bila kukufanyia watu unyama. Ndio akarudi nyumbani. Hakuna dalala unasema ati oh, my dalala is God sent. Hakuna God sent dalala Saudi Arabia, because atatafuta any means they can use you in any way to get money. Watajenga kwao, utabaki umeparara, utashinda ukisota hapo, familia yako itapokonywa pesa, watakuwa wanapora familia yako pesa nyumbani. Juu watapiga waseme wauze. Ulisikia Joyce anaambiwa ambia baba yako auze shamba. Kwani aliona hiyo shamba wapi ilikuwa inauzwa? Ambia baba yako auze shamba tulipe pesa. Nani anatoanga M-Pesa ibebangi 800,000? Haiwezi beba 800,000, iwezi. M-Pesa haibebangi 800,000. So wanaambia ambia baba yako auze shamba. Hiyo shamba sasa ikiuzwa na hawawezi kumwachilia arudi nyumbani, familia wenye wamebaki nyumbani watakula nini kama hiyo shamba itauzwa? Dalala ni mtu atapora familia yako mpaka wakati umekufa. Sipendagi kuongea kesi ya Mwanakombo kwa sababu dalala alijua huyu amekufa, lakini bado anaomba mama yake pesa, na mama yake anatuma, na anajua msichana wake amekufa, na msichana wake anamaliza kuzikwa Saudi juu ya dalala. So dalala ni mtu atakula pesa yako mpaka wakati umekufa. Atapora familia yako, ataingia, atatengeneza WhatsApp group, watachanga pesa, atakula tu na hakuna kitu utafanya. So usiamini dalala. Mimi nimelearn kutoka kwa Joyce, usitrust mtu ni rafiki yako, period. You don't have a friend. Ukitoka kwa boss wako, look for means ya kufika kwa ofisi ama enda polisi. Follow the right channel upate msaada, my friend. We have learned a lot. Ni vile tu watu wanaonanga tu, oh, huyu mama anakona wivu. Kama niko na wivu is okay. Kama anaweza kuwa na wivu yenye ni positive jealousy, bora isaidie mtu mwenzangu mwenye ako kando yangu, it's fine with me. Lakini tukiona watu wetu wanahangaishwa, mtu anasema kwani wewe ndio utawezana na madalala? Madalala walikujanga kitambo. Hapana. Sitaki kuwezana na wote, nataka kuwezana na mmoja. Sitaki kuwezana na madalala wote. Hata kama sitawaweza, nikiwezana na mmoja is okay. So long as tuone tu wenyewe, mi nikipiga mwenzangu na hii mambo ifike media, inaweza kuwa ni aibu kwa familia. Dalala ataogopa, atasema hapana, mi mambo ya kuanikwa sitawezana. Hawachane. Unaona? Lakini ukiona tu dalala ana nini ako tu ati sasa tu juu walianzanga kitambo, sio lazima you have to make a difference hata kama is by one person. Sio lazima wa change wote ati sasa utawezana. Juu utawezana. Juu utawezana tu na wote. Ni the other day nimeona madalala ati wanafunga harusi ati wao ni malele. Wanafunga tu harusi hapo, mtu anaanza kukutusi. Ukiangalia mwingine alisema huyu ni jirani yangu na ako na watoto wawili nyumbani. Lakini watu hawakuamini. Asi ati lazima watu waamini, watu wanafaa kuambiwa facts. In this page we deal with facts peke yake. We are not after followers, we are not after likes. So long as ni kitu yenye itasaidia mtu mwingine. Unaona? Kuna mwingine anasema Lucky mom, na hao wenye wanatoroka kwa Mwarabu bila mateso ni tamaa ya pesa mob. Hakuna pesa mob nje. Pesa mob ni ile ukitamani uende ulimwe sides zote, simu 1 simu 2, wewe kimbia kwa contract, uende ukalimo huko uoze, alafu hakuna bei ya pambas imekuwa juu hata Kenya. Kwanza ukirudishwa Kenya kama unatumia pambas, bei inakuanga juu, na tena ukianza kutumia pambas watakuwa isolate, utakosa mpaka clients. Na hapo sasa ndio utajidharau.
Now update about hiyo dalala wa kuchapa Joyce ni gani? Nilishamuonyeshana na Joyce amefika, atajieleza, atatuelezea, tumuongelele zaidi. Police is safe place where God love that girl wa I'm so happy. Sure. Hata mimi niko tamaa ya usherati ndiye anasema. So guys, wacha nimalizane na hii show, nimefurahi sana. Nipikie watoto wangu wenye wanataka kuongezwa kwa group waongezwe wa namba ndio nimepin hapo. Ukitaka kuniwekea credit kwa hiyo namba yangu uniwekee, sio lazima. I'm just saying too. If you see the Lucky Mom is doing something good, wacha nimnunulie bundles, she can do better, is okay. Sina shida. Mimi ile yenye vile roho yako itakuwa inakupatia. Ndio nisisikie mtu akisema, "Oh, Lucky Mom umekuja hapa omba omba." Ah, I'm not omba omba, you know me very well. So kama you feel like the Lucky Mom is doing something good, wacha ni promote. I appreciate. I'm also humbled by the way. Mimi ni mtu wa kawaida, I'm just a maid kama maid yeyote, sija advance. Mimi ni mtu nimeosha choo, nimetoa ndege manyoya. If you have been seeing my videos, WhatsApp group ama gani? Hiyo ni ya WhatsApp, lakini nitaongeza watu kwa WhatsApp group wenye wanafanya kazi Gulf. Watu wa Kenya watatengenezewa group yao na nimekupea shukrani Nancy Kwamboka. Thank you. So wacha, let's be our sister's keeper. Let's be our brother's keeper. Let's make this world a better place for everyone. Hata kama utakuwa umelemewa, lakini unafeel yenyewe ni kukosa, but I'm comfortable. Hata kama utakuwa umepitia hiyo mateso, lakini unasema yenyewe finally I'm comfortable. My sister is comfortable, my brother is comfortable. Hiyo tu ndio tunataka. Juu haina haja. Najua tu saa hizi Winfred Wanga anasema we must support you wholeheartedly because your work is voluntary. Thank you so much. I'm doing voluntary work by the way. I don't work with the government, but sijaona namba. Namba nimeipini hapa. Mwana, wacha niweke namba yangu tena hapa. Ni 0727 846 930. 0727 846 930. Takuletea Debra Kemunto Nyanchoka, Debra Nyanchoka. You can see I use my real names. So hizo ni nini zangu. Those are my real names. If you want to support me, you can support me. If you want to sponsor this page, unasema like mom, I can sponsor your page. You are doing good. Let's help our people. Tutasaidiana tu. Unaona? Tunasaidiana tu. If you want to advertise something, you can also support me by putting your adverts kwa hii page. At least tuinuane. Yeah. Unaweza kuwa uko na matangazo unataka kuweka, unataka watu wajue. Yeah. Unaleta maybe hii page imekuja hapa ya kuokoa watu. Who knows? This is the Lucky Mom's page. So na feel kama this page is also lucky, like the owner and the founder. Nancy Kwamboka anasema 0727 846 930. Ndio hiyo nimeweka, nimeipin by the way, nilipin hiyo namba. Yeah. Princess Vasha anasema I just love mommy with everything in me. You are just doing an amazing work. Do keep going. I got your back, mommy. Thank you so much. I'm so humbled. So ndio nataka kuambia wale watu wenye wanafanya kazi ya umaid, msisikiange vibaya nikisema maid. I was once a maid, I'm still a maid so long as I'm raising my champions. Mimi ni mtu wa kulea watoto wadogo mahali popote. I love maid work. So usifeel vibaya mtu akikwambia maid, so long as you can put food on the table na hiyo kazi yako ya maid, na you are a very important person, usiwahi jidharau. You are very special. There is nobody like you in this world. Ni wewe tu mmoja, so ni wewe ujipende. You appreciate yourself like I am the luck mom, I am the only luck mom in the world. Yani unajipenda. Unaona, unajipenda, you value yourself because love inaanza na wewe. So ile kazi unafanya ni ya maana na Mungu ataibariki. Salma Anyango anasema niko Saudia sis, nimebaki na 9 months but my boss is forcing me to renew my ID to continue with my work, but she's not good. After that she's saying that I will my own tickets. Ona, nini yako iki Nini yako iki expire ata renew. Yeye wacha renew, but contract yako inaisha ile siku uliingia. Kama ni 2 years, kama uliingia 1st January, after 2 years yeye hiyo ni shida yake kwenda huko mbele. So long as you have finished the 2 years, you are supposed to go back home. Juu sasa kurenew ikama there is no problem because unafaa ikuwe renewed. I think we should talk about that. For now tulikuwa tunafurahia Joyce amerudi, but you unaweza nini? Usikubali ati yeye hiyo ni shida yake kurenew, but wewe usishughulike na yeye. Miaka 2 ikiisha anza kusema unaenda nyumbani. Princess Vasha anasema I'm super excited, finally she came home, congratulations. Walai na miss home. Home is the best. East west, home is the best. Ya mimi contract ikiisha walai ile furaha nitakuwa naye, only God knows. Yeah. Salma Nyanga anasema I will pay my own ticket. Haifai hivyo. Lakini ukiona mnasumbuana na yeye sasa, kama amekuwa alert mapema na umebakisha 9 months, itabidi uanze kusave tu ticket yako. Unajua kuna watu wengine, ndio maana afadhali ujilipie ticket kushinda saa ile umemaliza contract mtu anasema aanze kusema umemuibia juu hataki kukulipia ticket, akupeleke deportation, ukifika deportation aenda kuchukua kupeleke jela. Unaona? Afadhali hata ujilipie ticket hiyo mara moja, uanze kujua tu utajilipia ticket, usave kidogo kidogo ya ticket. Unajua kuna vitu zingine, let's value our lives. Usiona ati sasa hiyo ticket nitajilipia yote. Yes, ni sawa, si ni wewe unajilipia ticket urudi home. Unajua watu wengine haifai kukua hivyo, lakini ukiona anakusumbua mwambie is okay. I'll just pay my ticket hivyo tu. Au unakuja. Unaona? Na unakuja home. So guys, niko na furaha tele. I'll just come with the clip na Joyce. Just stay tuned. Kama huja subscribe to my YouTube channel, go subscribe to my YouTube channel. Ni follow kwa TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka everywhere. Any problem you have, you can just WhatsApp me kwa hiyo namba nimepatiana. And I love you so much. Sikutaka.